Baada ya maandalizi yote muhimu kukamilika, hatimaye taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela ya mkoani Arusha inatarajia kuanza utekelezaji wa mradi wa kusafisha maji ya bwawa la Nadosaito lililoko katika kijiji cha Arkatani wilayani Monduli, ambalo maji yake si safi wala salama licha ya kutegemewa na wakazi zaidi ya 10,000 wa kijiji hicho pamoja na mifugo na wanyama. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Neema hiyo ambayo inakwenda kuwakomboa na hatari ya kupata magonjwa ya tumbo wakazi kutoka vijiji vya Arkatan, Mti Mmoja, Lendikinya na Lashaine, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia maji ya bwawa hilo pamoja na mifugo yao kwa kuwa ndiyo chanzo pekee cha maji katika eneo hilo. Hata hivyo, baada ya wataalamu wa taasisi ya Nelson Mandela kufanyia utafiti maji hayo, wamebainisha kuwa ni hatari kwa matumizi ya binadamu na hata mifugo kutokana na kuwa na tope jingi na vimelea vya vijidudu vinavyosababisha magonjwa mbalimbali ya tumbo.
Matatizo haya yapo kwenye mabwawa mengi, lakini tutapenda kujua kama matatizo ni yale yale au kuna mabwawa ambayo yana matatizo mengine zaidi ya hayo ambayo tumeyaona pale kwenye bwawa la Nadosaito. Namna haya mabwawa yanavyotunzwa na wananchi inaweza pia ikawa inatofautiana sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Tungependa tujifunze namna gani tunaweza tukaleta hiyo elimu kwenye mabwawa mengine ili na haya mabwawa mengine yaweze kutunzwa vizuri.
Wataalamu wa maji kutoka halmashauri ya wilaya Monduli wameonyesha kufurahishwa na hatua ya taasisi hiyo na kukiri kuwa tatizo la maji safi na salama limekuwa la muda mrefu katika maeneo yote ya wilaya hiyo.
Kwa kweli kama halmashauri tunapata kufarijika na tunaona ni furaha ya pekee, na tumeona mradi huu kwamba unakuja kwa kuangalia kutengeneza au kuhakikisha kwamba maji yanakuwa na usalama, yanakuwa ni safi yenye usalama wa kujitosheleza.
Maji ya kutoka kwenye visima ni vigumu sana kuvipata, na kwa hiyo utakuta eneo kubwa sana sana kama ni maji ya kawaida haya ni maji ya chemchemi, na sehemu ambazo hakuna maji ya chemchemi mara nyingi ni ndio mabwawa.
Wakati shirika la viwango nchini TBS likielekeza kuwa kiwango cha kawaida cha tope maji katika maji yanayofaa kwa matumizi ya kibinadamu ni kati ya 5 hadi 25 NTU, wakazi wa vijiji hivi wamekuwa wakitumia maji haya ambayo kiwango chake cha tope maji ni 1000. Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.